Wakati mzuri wa kwenda kujifundisha maneno ya Mungu ambayo ndicho kipimo cha maisha yetu kiroho. Haleluya. Ni siku ya tano ndani ya mwaka mpya na ni siku ya kwanza ya juma katika mwaka huu mpya wa 2022. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ametuhamisha kututoa katika mwaka wa 2021 na kutuingiza katika mwaka wa 2022 tukiwa wote ni wazima. Haleluya. Ninaamini umehama wewe mzima mzima, mwili wako na viungo vyote. Haleluya. Kwa hiyo, kwa kuwa tayari tumeingia ndani ya mwaka mpya na tumo sasa ndani ya mwaka mpya na viungo vyote kamili, hivyo kwa siku hii ya leo tutaenda kuangalia kiungo kimoja ambacho kiko ndani ya mwili. Tena kiungo hicho ni kidogo sana, lakini kina mambo makuu. Haleluya. Kiungo kimoja kidogo ambacho kina mambo makuu tutaenda kukiangalia leo, na kiungo hicho kina nguvu katika mambo makubwa mawili. Haleluya. Kiungo hicho kina nguvu katika mambo makubwa mawili ambayo ndio tunaenda kuyaangalia katika mambo haya makubwa mawili. Kiungo hicho ukikitumia vizuri kitakuweka katika jambo moja kati ya hayo mawili lililo zuri. Na kiungo hicho pia ukikitumia vibaya kitakuweka katika nafasi hiyo ambayo itakwenda kuonyesha kwamba ndiyo nafasi ya pili ambayo ni mbaya. Haleluya. Ninaamini unaweza wewe mwenyewe ukafikiri kwamba ndani ya viungo vyako vya mwili ni kiungo kipi ambacho ni kidogo lakini kina mambo makuu. Haleluya. Bila shaka unaweza ukafikiri na ukagundua kwamba kati ya viungo vyangu vya mwili nilivyo navyo ni kiungo kipi ambacho ni kidogo lakini kina mambo makuu. Haleluya. Nani anaweza kunipa jibu ili twende pamoja kabla ya mimi sijakitaja, kama tunaweza kufahamu? Ulimi. Mpe aseme kwa maiki ili na wewe usikie vizuri. Mpe maiki.
Ulimi.
Ubarikiwe sana. Hakika ndicho kiungo ambacho tunahitaji kwenda kukiangalia. Ni kiungo kidogo lakini kina mambo makuu na kina nguvu kuu mbili ambazo tunaenda kuziangalia. Haleluya. Kabla hatujaenda kwenye ujumbe wetu, tusome utangulizi katika kitabu cha Yakobo sura ya 3, tuanzie mstari wa 5 hadi wa 6. Wasomaji kama mpo tayari, naweza kukashika kipaza sauti ili tusome wote. Soma katika Yakobo sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6.
Nasoma. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto ule, nao ulimi ni moto ule ulimwengu wa uovu, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huuwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto wa na jehanamu.
Amen. Ishia hapo. Neno la Mungu Imeandikwa kwamba vivyo hivyo ulimi ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana, nao ulimi ni moto ule, ni moto ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili unajisi, kuwasha moto mfululizo wa maumbile, nao kuwasha moto na jehanamu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini una mambo makuu. Ulimi ukiutumia vizuri utaishi maisha matakatifu. Ulimi ukiutumia vibaya, nafasi yako ni jehanamu. Ulimi umefananishwa na moto. Moto ukiuwasha ukitumia kwa kiberiti unakuwa ni mdogo sana, lakini ukiutia kwenye majani ambayo yako ndani ya msitu mkubwa huteketeza msitu ule kubwa, lakini ni moto ni mdogo sana. Sasa ulimi umefananishwa na moto. Ulimi ni kiungo kidogo, na umesema kwamba ni moto, yani ulimwengu wa uovu. Yani kumbe ulimi ni chanzo cha dhambi. Ukiutumia ulimi vibaya unakupeleka katika matendo makuu ya dhambi. Sasa basi, ulimi una nguvu ya kusababisha mambo makuu mawili. Haleluya. Ulimi una nguvu ya kusababisha mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, katika ulimi kuna nguvu ya mauti. Haleluya. Katika ulimi kuna nguvu ya mauti. Mbili, katika ulimi kuna nguvu ya uzima. Haleluya. Ni mambo haya mawili, na katika mambo haya mawili yote yanatakiwa wewe mwenyewe katika maisha yako ni jinsi gani ulimi wako uwe na matumizi gani katika kuishi kwako. Tusome Mithali 18 mstari wa 21.
Nitasoma Mithali sura ya 18 mstari wa 21.
Yeah.
Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Ndio. Endelee.
na wao waupendao watakula matunda yake.
Amen. Katika andiko hili ujumbe wetu tumeueleza kwamba matumizi ya ulimi huzaa matunda. Haleluya. Matumizi ya ulimi huzaa matunda. Katika Mithali ya 12 mstari wa 14 imeandikwa hivi: mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake. Haleluya. Mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake. Hivyo ulimi una nguvu ya mauti, ulimi una nguvu katika uzima. Ukitenda mema au ulimi wako ukinena maneno yaliyo mema, Utavuna mema. Ulimi wako ukinena maneno yaliyo maovu, ni lazima uvune mabaya. Kwa hiyo katika ulimi tutavuna yale tuliyoyapanda ndani ya ulimi. Kwa hiyo kwa kinywa chako utavuna matunda. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kumbuka tumo ndani ya mwaka mpya, na mwanzo tuliulizana tukasema kwamba tumehamishwa kutoka katika mwaka wa 2021 tukaingizwa ndani ya mwaka wa 2022 na viungo vyetu vyote. Lakini sasa katika maisha haya ya mwaka 2022 ni lazima tuangalie matumizi ya viungo vyetu, tunayatumiaje. Haleluya. Kwanza kabisa tukijihadhari katika matumizi ya ulimi wetu, ambao neno la Mungu linatuambia kwamba ulimi ni kama moto. Haleluya. Ulimi ni kama moto, na iwapo ulimi ni kama moto, ulimi wako unaweza ukasambaratisha familia yako, kwa kuwa ulimi ni moto kulingana na jinsi ulivyoutumia. Ulimi unaweza ukajenga familia yako vizuri kulingana na matumizi ya ulimi jinsi ulivyoutumia. Kwa hiyo kiungo chetu hiki cha ulimi ni kiungo ambacho kina mambo makuu sana, na ni kiungo ambacho kina mambo ambayo yanaweza yakasababisha wewe uishi na amani ndani katika jamii, na kinaweza ikasababisha wewe uishi bila amani katika jamii kulingana na matumizi yako ya ulimi. Hivyo tunapaswa kuangalia jinsi gani tuwe na matumizi ya ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina mambo makuu ya ajabu sana. Hivyo unapaswa kufikiri ulimi wako unakupeleka wapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari, tuangalie mstari mmoja tu wa 37. Neno la Mungu jinsi linavyotuambia katika ulimi. Unavyoutumia ulimi wako, ukiutumia vibaya utawekwa wapi katika mtazamo ndani ya maisha yako? Soma andiko hilo, Mathayo 12:37.
Biblia inasema, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
Amen. Hayo maneno yanatamkwa na nini ili uhesabiwe haki? Ni ulimi. Maneno hayo yanatamkwa na nini kama uhesabiwe hukumu? Ni ulimi. Kwa hiyo tafakari ulimi wako, ndugu mpendwa, unautumiaje? Tumia ulimi wako ili uweze kuhesabiwa haki, utumie vizuri. Ukitumia ulimi wako vibaya, lazima uhesabiwe hukumu. Kwa hiyo tuangalie sana matumizi yetu ya ulimi. Haleluya. Ulimi unasengenya, ulimi unasema uongo, ulimi unadanganya sana, ulimi unakupeleka katika nafasi iliyo mbaya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata kwenye majibu yako unapokuwa unaongea na mtu unatumia ulimi. Angalia amezungumza nini na utamjibuje kwa ulimi wako, ili uweze kujengwa na yeye ajengwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie sana ulimi, usije ukatukosesha amani ndani ya maisha yetu ya kiroho. Ulimi, ndani ya ulimi kuna nguvu ya umauti na ndani ya ulimi kuna nguvu ya uzima. Sasa ni chaguo lako, ulimi wako ujaze maneno ya mauti au ulimi wako ujaze maneno ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini wazi kwamba tupo watu ambao wanafikiri ni jinsi gani mimi huu ulimi wangu ni ukwepeshe.
ili na mimi niweze kunena yaliyo mema, ili niweze kuhesabiwa haki. Yawezekana peke yako wewe kama wewe hauwezi, lakini omba kibali mbele za Bwana ili ulimi wako upate kibali cha kunena yaliyo mema mbele za watu na mbele za Mungu. Omba kibali mbele za Bwana. Mungu ni mwingi wa rehema, Mungu anatakasa, Mungu atakuelekeza jinsi gani utamke endapo utajinyenyekeza mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Zaburi ya 19 mstari wa 14 imeandikwa hivi: maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Haleluya. Maneno ya kinywa chako na mawazo ya moyo wako, mwambie Bwana yapate kibali machoni pake, kwa sababu yeye ndiye mwamba na ni mwokozi wako. Kwa hiyo ukiruhusu mawazo yako kwa Bwana akuongoze, utapata kibali cha kunena maneno yaliyo mema mbele za Bwana. Kwa hiyo ulimi wako usiutumie vibaya. Ulimi wako utumie kwa maneno ambayo utahesabiwa haki. Haleluya. Wapo watu kabisa ambao ndimi zao ni nyepesi sana kunena, ni nyepesi sana kutamka, na asifikiri kwamba yawezekana amesema vibaya au amesema vizuri, yeye tu ni kutoa tu. Haleluya. Lakini tunashauriwa kwamba usiwe mwepesi wa kusema, na unapotaka kusema, hebu fikiria kwanza, nataka kusema nini? Ni neno ambalo litatoka katika ulimi wangu litakalombariki hata yule anayesikia au linamuumiza. Kama unaweza kufikiri kwamba ungeambiwa wewe neno hilo inaweza likakuumiza, basi usiliseme mbele za yule mtu, ataumia kama ambavyo na ungeumia. Fikiria kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wapo watu ambao wanajivunia ndimi zao kufanikisha mambo fulani kwa mambo ya uongo. Wanatumia ulimi kwa kutapeli ili aweze kufanikisha njia zake. Haleluya. Unapokuwa umemwambia mtu uongo, basi ujue kwamba tayari hapo ulimi wako umekukosesha baraka mbele za Bwana, umekuingiza katika laana. Au kwa mfano kama wazazi hawa upande wa kina mama, tuchunge sana ndimi zetu. Ndimi zetu zinalaani, ndimi zetu zinabariki. Na kwa wazazi hasa wa kike, unaweza ukatamka maneno mabaya hata kama bado una mimba, hujajifungua yule mtoto, ukamtamkia maneno ya laana. Anapokuja kuzaliwa anajikuta kwamba ule ulimi wako umeshamlaani mtoto, anakuja kupata shida hata wakati wa kukua kwake. Unakuja kujiuliza, unasema kwamba yawezekana mwanangu kalogwa, kumbe ulimloga we mwenyewe. Haleluya. Tunapotamka tuangalie ni yapi tunaweza tukayatamka hata kwa watoto wetu ambao tunawalea. Ndimi zetu zinaumba na ndimi zetu zinabomoa. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na maneno ya kubariki, sio maneno ya kulaani. Ulimi unalaani na ulimi unabariki. Kwa hiyo katika ndimi, matumizi ya ndimi zetu tuangalie ni yapi yanayopaswa kutamkwa mbele za watoto wetu na mbele za jamii inayotuzunguka ili kujichukulia kibali mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenyewe hebu angalia ndani ya viungo vyako, ulimi ni kakiungo kadogo sana, tena kamefichika, lakini ndicho chanzo cha maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho chanzo cha maovu. Ulimi huu unakuletea, unakusababishia maovu makali endapo utakuwa na matumizi mabaya dhidi ya ulimi. Napenda tu labda nikueleze nafasi mambo machache ambayo yanaweza kusababisha angalau kidogo ujizuie kutumia ulimi wako ili uweze kuwa na matumizi mazuri katika ulimi. Kuna jambo moja ambalo ukilifanya, Mungu akikusaidia ukalitumia hilo, unaweza ukanena maneno mazuri katika matumizi yako ya ulimi. Haleluya. Moja, Jifunze kuuzuia ulimi wako usiwahi kutamka. Haleluya. Jifunze kuzuia ulimi wako usiwahi kunena maneno mabaya. Fungua kitabu cha Petro, Petro sura ya 3, tuangalie mstari wa 10. Haleluya. Hebu tuangalie waraka wa pili inasemaje, mstari wa sura ya 3 mstari wa pili. Haleluya. Neno la Mungu linasema, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe tuangalie Waefeso sura ya 4 mstari wa 26. Jifunze kunena unapokuwa ujizuie kunena unapokuwa na hasira.
Haleluya. Au mwalimu nilitaka kusoma waraka wa kwanza wa Petro 3:10. Ulisoma hiyo?
Yeah.
Ndio.
3:10 sawa, wa kwanza.
Biblia inasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila.
Yeah. Amina. Amen. Neno limesema hivi ya kwamba kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Basi ili uweze kunena yaliyo mema, jitahidi kuuzuia ulimi wako usiwahi kutenda yaliyo mabaya. Na neno lingine, jizuie kunena unapokuwa, ujizuie kunena unapokuwa na hasira. Kama una hasira, usiwahi kunena maneno kutoka katika ulimi wako, kwa sababu hasira huwa haitendi haki. Unaweza kufikiri kwamba lile litakalo kutoka ndani ya moyo wako, ndani ya ulimi wako, unafikiri kwamba unatenda vizuri au unasema vizuri, kumbe litakalotoka, kwa sababu una hasira, linatoka lolote lile ambalo ni ovu utatoa, ambalo itakuwa jema utatoa. Sasa neno la Mungu linashauri kwamba jitahidi kujizuia unapokuwa na hasira, basi usiseme, ukae kimya. Haleluya. Efeso 4 mstari wa 26. Soma.
Sema Waefeso 4:26, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Ndiyo.
Muwe na hasira lakini msitende dhambi.
Mstari wa 27.
Ndiyo.
Wala usimpe Ibilisi nafasi. Mwimbaji asiimbe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji.
Endelea kidogo.
29. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
Amen. Haleluya.
Amen.
Nimesema ya kwamba ukiwa na hasira usiwahi kusema neno lolote. Ulimi unaweza kutoa maneno yaliyo machafu kwa sababu ya hasira ulizo nazo, lakini tumeshauriwa kwamba usiwe na hasira mpaka jua lichwe. Haleluya. Kwa sababu ukiendelea kuwa na hasira kutwa nzima mpaka usiku na nini, yawezekana hasira yako kaendelea, mwisho wako kaanza kutamka maneno ambayo hayampendezi Mungu, maneno ambayo yatakupeleka mahali pabaya. Hivyo tujizuie ndimi zetu, tusiziruhusu kutamka endapo kama tuna hasira. Ulimi ni kiungo kibaya sana, lakini ulimi ni kiungo kizuri, ila matumizi yake ndiyo mabaya. Haleluya. Ukiwa na matumizi mazuri ndani ya ulimi, kila maneno unayoyatamka ni ya baraka tu, yanabariki mtu, ili mradi matumizi yako ni mazuri ya ulimi. Lakini kama ulimi wako utakuwa na matumizi mabaya wakati wote, kila unalotamka basi ni chukizo mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria neno takalo litamka lisiwe kwazo kwa ndugu yako, wala lisiwe kwazo kwako. Soma Mithali 12 mstari wa 18. Ulimi. Ulimi ni kiungo ambacho Mungu alituwekea, ambacho ndicho kinachokufanya wewe ufanye maamuzi yaliyo mema, ufanye maamuzi yaliyo mabaya. Ni ulimi huu. Haleluya. Lakini sisi tunapaswa ulimi kuwa na matumizi yaliyo mazuri. Tutumie ulimi wetu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Kama tutatumia ulimi wetu vibaya, hatuweza kulihubiri neno la Mungu na watu wakatuelewa. Lakini matumizi yetu ya ulimi yakiwa ni mazuri, hata wale wanaosikia matamshi yetu kutoka ndani ya ndimi zetu watajengwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana matamshi ya ulimi wako. Chunga sana matumizi ya ulimi wako. Ulimi wako uutumie kwa matumizi yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Soma hiyo Mithali 12 mstari wa 18.
Biblia inasema
Ndiyo.
kuna anenaye bila kufikiri,
Ndiyo.
kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya.
Ndiyo. Amen. Natosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ambaye anajivunia ulimi wake kwa sababu akitoa neno tu kwa kumwambia mwenzake linachoma kama upanga, basi anajifanya yeye ni jasiri, ameshamuumiza mwenzake tayari, anaona kwamba yeye ameweza. Sasa kwa ulimi wako, ulimi ambao unachoma kama upanga, wewe unahisi kwamba tayari hapo umefaulu, mbele za Bwana ni chukizo. Haleluya. Ni kweli, fikiri hata wewe, kuna maneno ambayo unaweza ukaambiwa yakakuchoma ndani ya moyo kama vile umepigwa mkuki. Na yule sasa ambaye amelitoa anapata ujasiri wa kuona kwamba yeye ameweza. Ndugu mpendwa, sikiliza, kama umewahi kuwa na tabia ya kuwa na ulimi mkali ambao unajivunia kwamba mimi kama mimi nikisema kwa mtu ambaye amenichukiza, ni lazima atanywea. Fikiria ndugu mpendwa, ya kwamba ulimi wako utakuweka mahali pabaya. Matumizi ya ulimi wako kama unayatumia kwa kuchoma wenzako ili wapate kuumia, wewe ujisikie kubarikiwa, haujapata baraka kwa njia kama hiyo. Ulimi, kuna mtu anenaye ulimi bila kufikiria. Kwa hiyo nimesema ya kwamba fikiria kwanza lile unalolisema. Je, yule utakayemwambia atajisikiaje? Atalipokeaje? Atabarikiwa au ataumia? Usije ukalitoa likamchoma kama upanga. Haleluya. Kama hakika wewe mwenyewe unaweza kufikiria kwamba hili neno ningeambiwa mimi ninaweza kuumia, hebu uliache, kwa sababu tayari umeshafikiria na umeona kwamba ni baya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Matumizi yetu ya ulimi, tufikirie kwanza ni jinsi gani tutamke maneno, ni jinsi gani tumwambie mtu jambo ili na yeye aweze kulipokea kwa amani. Usijivunie ulimi wako ulio mkali wa kuchoma, ili mwenzako aumie, ili mwenzako aanguke, ili mwenzako apate shida, wewe upate fahari. Hiyo sio fahari, ni anguko juu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limesema ya kwamba katika kitabu cha Mithali 21:23 ya kwamba yeye alindaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Kwa hiyo katika matumizi yako, kama unaulinda ulimi wako, hakika umeilinda nafsi yako na taabu ambazo zingeweza kutokea katika maisha yako. Lakini kama ulimi wako ni mwenda hovyo, utakuwa umeangamiza nafsi yako na taabu nyingi zitakuandama. Kwa hiyo ulinde ulimi wako ili uweze kuilinda hata nafsi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Chunga sana ulimi wako katika matumizi yako unayoyatumia ndani ya ulimi. Matumizi ya ulimi tuyaangalie sana. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina mambo makuu mawili ambayo tumeshaona kwamba ulimi una nguvu ya umauti. Ulimi una nguvu ya umauti. Ulimi unaweza kwa kuangamiza, na ulimi una nguvu ya uzima. Ulimi unaweza kukujengea mahali pazuri. Haleluya. Unaweza ukatamka ulimi ukapata wokovu ulio sahihi. Na unaweza ukatamka maneno ya ulimi ambayo yanakupeleka katika maovu ndani ya umauti. Kwa hiyo ulimi ni kiungo kidogo, lakini matumizi yake sasa ndio tuyaangalie sisi tunayetumia ulimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimesema ya kwamba unaweza kuwa na nguvu za ulimi ambazo zaidi zinakupeleka katika umauti. Lakini nimekushauri kwamba mwambie Mungu aweze kukusaidia ili upate nguvu za kushinda huo ulimi unaokwenda kupeleka katika matamshi ya umauti. Haleluya. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi ya 141 mstari wa 3 kwamba E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu. Unapokuwa huwezi, mwambie Bwana aweke ulinzi kinywani mwako. Ulimi usiwahi kutamka maneno yasiyompendeza Mungu. Mngojezi mlangoni pa midomo yangu. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kulinda, yuko tayari kukupa hekima ya kutamka, yuko tayari kulinda ulimi wako usinene mabaya, endapo umejinyenyekeza kwake, endapo umekiri na kumwambia kwamba Mungu, naomba ulimi wangu niutumie kwa kuongozwa na wewe. Nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu zitakujazi ndani yako na utatamka maneno ya hekima. Haleluya. Mungu ataweka mlinzi ndani ya mdomo wako, atalinda kabisa ni jinsi gani uweze kutamka, ni jinsi gani uweze kujilinda. Haleluya. Kwa hiyo tunapaswa kumwambia Mungu endapo sisi wenyewe hatuwezi na peke yetu hatuwezi bila huyu Mungu.
Peke yetu hatuwezi bila huyu Mungu. Lazima tumwambie Mungu aweke ulinzi ndani ya midomo yetu ili tuweze kutamka maneno yanayojenga, maneno yanayobariki, ili hata tukihubiri injili mitaani, tukihubiri injili kwa ulimwengu mzima, kama tulivyoagizwa kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili, kila atakayeamini ataokoka na asiyeamini atahukumiwa. Sasa atakuamini vipi endapo ulimi wako unanena mabaya? Haleluya. Huyu utakayemhubiri ataamini vipi endapo anasikia maneno ya ulimi wako yananena mabaya? Hivyo tunapaswa kuwa na matumizi mazuri ya ulimi wetu ili tuweze kuihubiri injili na watu watuelewe kwamba ni kweli huyu akitamka neno hili, hakika naamini kwamba ametumwa na Mungu. Sio kutamka tu ulimi ambao unampelekea mtu kuumia, halafu wewe unasema kwamba unamhubiri, hawezi akakuelewa. Matumizi yetu ya ulimi tuyaangalie sana, ili tuweze kuihubiri neno ya Mungu na watu waweze kutuelewa. Haleluya. Ulimi unalaani na ulimi unabariki. Kwa hiyo tunapaswa kutoa maneno ya kubariki, tunapaswa kutoa maneno ambayo kila anayesikia basi anajisikia furaha kuliko kutamka maneno yanayoumiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimi unatoa maneno ya kuchoma kama upanga. Kwa hiyo sisi hatupaswi kuwa na ndimi zinazochoma kama upanga. Tunapaswa kuwa na ndimi laini ambazo ukimwambia mtu atakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi ni chanzo kikuu kabisa cha kupoteza nguvu za Mungu. Tunaweza tukaangalia watu wawili maarufu waliopoteza nguvu za Mungu kwa ajili ya ulimi wao. Haleluya. Tunaweza kumwona Mtume Paulo alipoteza nguvu za Mungu kulingana na ulimi wake, jinsi alivyotamka, basi akawa ameishiwa na ujasiri. Na tutamwangalia Samsoni. Samsoni alikuwa jasiri kweli. Samsoni alikuwa na nguvu nyingi ambazo alipewa na Mungu, lakini kulingana na ulimi wake, jinsi alivyojishusha kwa yule kahaba, nasema ni kahaba yule, kwa sababu alimbembeleza, akambembeleza, mwisho ulimi wake ukatamka ni jinsi gani ambavyo Mungu alimjalia kuwa na nguvu, halafu akaishiwa nguvu kabisa, nguvu za Mungu zikamtoka. Hivyo hata wewe pia hapo ulipo unazo nguvu za Mungu, lakini kwa ulimi wako huo unaweza kupoteza nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hatupaswi kupoteza nguvu za Mungu kwa ndimi zetu hizi. Tunapaswa kuangalia matumizi yetu ya ulimi, tunatumiaje ndimi zetu ili tuendelee kuishi na nguvu za Mungu ili tuweze kusonga mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tufungue Waamuzi sura ya 16. Aliyepaona asome Waamuzi sura ya 16 kuanzia mstari wa 15 hadi 21. Tuone ni jinsi gani Samsoni aliishiwa nguvu za Mungu hadi akapoteza uhai wake.
Biblia inasema Waamuzi sura 16 mstari wa 15.
Ndiyo. Yeah.
Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami?
Ndiyo.
Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi.
Ndiyo.
Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake
Ikadhihakika. Kadhikika.
ikadhikika hata kufa.
Yeah.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake.
Ndiyo.
Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu.
Nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha nje na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
21.
Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
Amen. Haleluya. Fikiria nguvu alizokuwa nazo Samsoni wakati ambapo alikuwa bado amejizuia kusema, amejizuia kutamka kwa ulimi wake na kutoa siri. Ni jinsi gani Wafilisti walikuwa wanakuja wanajitahidi kufanya kama alivyomwambia Delila, lakini wanashindwa. Alikuwa bado amejizuia ulimi wake kunena. Haleluya. Alikuwa ameuzuia ulimi wake kunena. Lakini baada ya kuwa tayari sasa amenena kwa ulimi wake, ni jinsi gani yeye alivyonadhiri mbele za Mungu na jinsi gani kichwa chake hakijapita kichwani mwake, akawa sasa ule ulimi ukawa umenena mambo ambayo tayari yataondoa uwepo wa Mungu. Baada ya kutamka hivyo, Mungu akamwacha. Haleluya. Sasa yeye akawa ametoka akifikiri kwamba bado atakuwa na ujasiri kama aliokuwa nao, lakini hakujua kwamba Mungu amemwacha. Wafilisti walipokuja tu basi waliweza kufanya kila walichokihitaji kwake, kwa sababu nguvu za Mungu zimemtoka. Kwa hiyo ulimi ni chanzo cha wewe kupoteza nguvu za Mungu. Kwa hiyo angalia sana matumizi ya ulimi wako, usije ukapoteza nguvu za Mungu kama Samsoni jinsi alivyotamka kwa ulimi wake, nguvu za Mungu zikamtoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo alikuwa ni mwanafunzi mzuri wa Yesu, lakini pale alipoulizwa kwamba wewe unafanana na Yesu na hata mwenendo wako ni kama Yesu, alafu akakataa kwa ulimi wake, na yeye ujasiri uliishi. Haleluya. Ujasiri ulimtoka. Alikuja kutamani tena kwamba na yeye sasa angekuwa na nguvu za Bwana, lakini kwa kuwa tayari ameshamkana, ujasiri ulimtoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie maandiko katika kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 68 hadi 79. Mathayo 26. Haleluya. 26 mstari wa 69 hadi 75.
Biblia inasema, na Petro alikuwa ameketi nje ya behewani.
Ndio.
Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwepo pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wale akisema, simjui asemalo.
Umeona? Alikana kwa ulimi wake.
Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimuona, akawaambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwako
Na Yesu Mnazareti.
pamoja na Yesu Nazareti. Akakana tena
Akakana tena.
kwa kiapo, simjui mtu huyu.
Unaona?
Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa maana hata usemi wako wa kutambulisha.
Ndio.
Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo.
Unaona?
Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilosema, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu.
Yeah. Ndio.
Akatoka nje akalia kwa machozi.
Amen. Haleluya. Umesikia tena ulimi huu wa Petro? Hata Petro alikana kwa ulimi wake mwenyewe. Petro aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu kabisa. Haleluya. Ndugu, angalia sana ulimi, matumizi ya ulimi wako. Matumizi ya ulimi wako. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini ukiutumia vizuri, utakuweka mahali pazuri. Ukiutumia vibaya, nafasi yako ni jehanamu. Ulimi una nguvu ya umauti na ulimi una nguvu ya uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya mwaka mpya huu ambao, ndugu wapendwa, Mungu wa mbinguni ametuingiza sasa, tujihadhari na usemi wetu toka kwenye ndimi zetu. Tunasema nini mbele za watu? Tunamtangazaje huyu Yesu Kristo? Tunaongeaje na wale ambao tunaenda kuwashuhudia ukuu wa Bwana? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kuwaleta watu kwa Yesu kwa kutumia ulimi wetu. Na watu pia wanatutazama ni jinsi gani hata ndani ya mataifa ndimi zetu tunazitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajikuta kwamba uko katika mataifa ambao hamko nao katika zizi moja, lakini katika kuongea kwako, je, unaongeaje? Haleluya. Yeye anaweza akutega akakuletea maongezi na historia za mitaani ambazo na yeye anataka akusikilize. Je, utaenda nazo hizo na wewe utashirikiana naye katika hizo? Kama ulimi wako utautumia vizuri, utamvuta atakuja kwa Yesu. Lakini kama ulimi wako utashindwa na yale ambayo yeye anayazungumzia ya mitaani ya kukuvuta wewe utoke kwa Yesu uende kwake, basi hawezi kaja kwa Yesu. Kwa hiyo tuchunge sana ndimi zetu ili tuweze kuwaleta watu kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ulimi wako utaokolewa na kwa ulimi wako utahukumiwa. Kwa hiyo tunapaswa kutumia ndimi zetu kwa matumizi yaliyo mazuri. Tusitumie ndimi zetu kwa matumizi machafu ambayo yanaenda kukera watu hadi watu washindwe jinsi gani kumwamini Yesu Kristo. Haleluya. Ulimi ni chanzo cha kukuweka sawa na Mungu, na ulimi ni chanzo cha kukutenganisha wewe na Mungu endapo kama utakuwa umeutumia vibaya ulimi, Mungu atakuacha. Kwa hiyo tunapaswa kusimama vizuri katika yeye. Tunapaswa kumwambia huyu Mungu wetu atutie nguvu, atupe ulinzi katika midomo yetu, ili yale tunayoyatamka Yawe ni ya baraka, yasiwe matamshi ya laana. Mungu atubariki. Amen. Kwa hiyo niombe tusaidiane, tushirikiane. Kama kuna sehemu ambayo hujaelewa, basi tuweze kuelekezana ili twende pamoja. Na kama pia tumeelewa matumizi ya ulimi, kama pia tumeelewa kwamba ulimi una mambo gani makuu ambayo, una nguvu gani kuu ambayo inaweza kutenda nawe ukawa katika nafasi ndani ya mambo hayo. Ulimi tumesema kwamba una nguvu za mauti na ulimi una nguvu za uzima. Kwa hiyo hata ile amri au ahadi ambayo Mungu alituahidi kwamba ametupa uchaguzi wa kuchagua ni wapi ambapo wewe umependelea, ni kutokana na ulimi wako. Je, umechagua njia ya uzima au umechagua njia ya umauti? Kwa hiyo ni ulimi wako ndio utakao kuongoza. Haleluya. Kwa hiyo kama kuna swali, karibu. Haleluya. Kuna swali kwa mtumishi Josephat. Mpe kipaza sauti ili na wakule wasikie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante sana mwalimu kwa somo la ulimi. Mimi na swali kuhusu viungo kama vitatu hivi. Ya kwanza, moyo na ulimi na kinywa. Sasa katika hivi vitu nataka nijue kwamba ni kipi ambacho kinampelekea mwanadamu kufanya dhambi kati ya moyo na ulimi au kinywa. Ni kipi ambacho kinaanza ili kwamba ionekane kwamba sasa mtu anatenda dhambi, kwa sababu ulimi ni kiungo kidogo kinanena, lakini hata kinywa nacho ndo kinanena, lakini bado yale ambayo yananenwa kupitia kinywa au ulimi yanatoka ndani ya moyo. Sasa hapa nataka kujua kwamba ni kipi ambacho kinaanza.
Amen. Umeuliza swali kwamba kati ya kinywa, moyo, ulimi ni kipi kinachopelekea kutenda mabaya? Tumejifunza habari za ulimi kwamba ulimi ndio unaotamka kwamba nafanya hili. Haleluya. Moyo unaweza uwaze, lakini kabla ulimi haujafanya huwezi kutenda dhambi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ulimi ndio unaotamka, ndio unaonena, ili yule ambaye ile dhambi unayotaka kuifanya basi itendeke, kwa sababu ulimi ndio unaonena. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tumejifunza habari za ulimi kwamba ulimi huzaa matunda, kwa sababu matunda ya dhambi hutokana na ulimi. Bwana asifiwe sana. Tumesoma katika andiko la Mithali ya 18 mstari wa 21 kwamba mauti na uzima, haleluya, mauti na uzima huwa katika uwezo, ndani ya uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna swali kule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nitaka nimsaidie kidogo aliyeuliza swali.
Ndio.
Kwanza mwalimu, ninakushukuru kwa somo lako zuri la ulimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Moyo ndio unaoanza kuwaza kabla ya kutamka. Moyo ukishawaza unaupelekea ulimi ili nao utamke.
Sasa moyo ukiwaza, ukiweza kuuzuia ulimi, yale mawazo ya moyoni hayatatoka kwenda nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo moyo unaweza ukawaza mabaya, lakini ukauzuia ulimi wewe sasa kwamba sitaki kutamka hili, japokuwa moyo umewaza jambo baya, ile neno halitatoka kwenda kwa mtu wala hakuna atakayesikiliza, litakuwa la kwako mwenyewe moyoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukizuia ulimi wako, yale mawazo mabaya yaliyoko ndani ya moyo wako hayatakwenda nje. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo napenda tu kumsaidia hivyo kwamba ulimi unaweza ukauzuia, japo moyo ulikuwa unataka kufanya jambo baya, huwezi kutoka ndani ya kinywa chako au ndani ya ulimi wako kwa sababu tayari umezuia. Haleluya. Asante.
Amen. Na ndivyo tulivyosoma pia katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10, ambayo imesema kwamba kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema auzuie ulimi wake usinene mabaya. Karibu mwingine mwenye swali kama yupo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli nakushukuru sana mwalimu kwa mafundisho yako mazuri kwa ajili ya kuzuia ulimi. Basi wakati unaongea kwa habari ya ulimi, umesema mambo mengi. Ulimi unapatanisha, ulimi unachonganisha. Sasa kuna kipengele kimoja umesema kwamba kuna mtu mwingine anaweza kutumia huo ulimi wake kwa kutaka matakwa yake yeye mwenyewe. Ndio hapo nataka sasa unisaidie kwamba huyu mtu anayetumia ulimi wake huu kwa kutaka matakwa yake yeye mwenyewe au kama faida yake yeye mwenyewe, na ikiwa yeye ameokoka, anafanya hivyo akiwa na malengo gani? Maana yumo ndani ya Yesu, lakini bado anatumia huo ulimi kuchonganisha ndugu na ndugu, kuharibu huku na huku. Sasa hayo matakwa yake anayotaka yeye, anataka matakwa ya namna gani? Naomba unisaidie
Amen. Huyo mtu, neno la Mungu limesema katika Mithali, kile kinachomsukuma, ile roho chafu inayomsukuma, ndio maana anaweza katoa neno chafu ambalo ni la kuchoma kama upanga, kwa sababu ananena bila kufikiri. Kwa hiyo hatuwezi kujua kwamba ana maana gani. Humu ndani tumo watu tuliokoka kweli, wote tunaonekana kama tumeokoka, lakini hatujui nafsi ya mtu inamtuma vipi. Ndio maana tunaelekezana hapa kwenye maneno ya Mungu kwamba tusiwe na roho za namna hiyo, tuachane na tabia za namna hiyo. Kama upo mwenye tabia ya namna hiyo, uachane nayo, kwa sababu itakupeleka jehanamu. Ni njia ya umauti, ni maneno ya kupeleka ndani ya umauti. Ili uweze kuona ufalme wa Mungu, tamka maneno yaletayo uzima, ya kupelekayo katika nafasi ya uzima, siyo yale maneno ya kulani, maneno ya kupeleka katika nafasi ambayo sasa kwa kinywa chako utaenda jehanamu, kwa kinywa chako utaokolewa. Sasa ni wewe sasa uangalie, je, ni jinsi gani unatumia ulimi wako? Kama ulikuwa na tabia ya jinsi hiyo, basi maneno ya Mungu huwa yanatushauri ili tufanyeje? Tujirekebishe, tusiwe na maneno machafu ambayo yanachoma wengine. Haleluya. Mtu wa jinsi hiyo hatuwezi tukajua kwamba ndani ya moyo wake kuna nini, lakini mwenye maneno machafu kama hayo hutumiwa na nguvu za shetani. Haleluya. Amen. Hujaelewa? Ndiyo.
kwamba lile ambalo silipendi ndilo ninalolitenda, na lile ambalo nalitenda silipendi. Sasa nitaponaje katika mambo haya? Hapo nisaidie.
Amen. Zaburi ya 141 sura ya 3 neno mstari sura ya 141 neno Mungu limesema hivi: E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojea mlangoni pa midomo yangu. Kama wewe lile ambalo hulipendi unashitukia umeropoka, na ndani ya moyo wako baada ya kulisema linakuumiza hata wewe, mwambie Mungu akusaidie. Mungu tu ndiye mweza yote, hakuna mwingine. Bwana asifiwe sana.
Na ukishaliona kwamba kumbe nimesema ambayo sikutegemea kuyasema, yawezekana limekuchoma tayari, hapo nataka kukiri. Kiri mbele za Bwana, atakusaidia. Hakuna mwingine mwenye uweza. Amen. Eti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ninarejea kwenye swali alilouliza mtumishi wa Mungu Josephat.
Yeah.
Umesema kwamba labda jambo likitoka moyoni, mdomo naweza nikauzuia usitamke. Nilikuwa naomba unisaidie mwalimu. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokapo chemichemi za uzima. Sasa endapo kwamba neno nitakuwa nalo nisilitoe, nikakaa nalo moyoni, kinywa kisilifikishe, je, nitakuwa niko salama?
Katika Petro huyu wa 3 mstari wa 10 sema kwamba uzuie ulimi wako usinene mabaya. Lile ambalo kabisa moyo wako umefikiri na mawazo yako akaona kwamba ni baya, usiliseme tu, kwani lina faida gani kwa mwanadamu? Na Mungu amekusaidia kuuzuia ulimi usilinene, kwa sababu linakwaza, halijengi. Usilinene, mwambie Mungu akusaidie lifutike kabisa lisisemwe. Kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba uzuie ulimi. Ukishauzuia ulimi, basi Mungu amekusaidia kwamba tayari lile neno baya Mungu amekusaidia, huwezi kulitoa. Mwambie Mungu akusaidie, kwa sababu wewe mwenyewe umeshalisikia kwamba ni baya, ni ovu. Sasa ulimi Mungu amekusaidia, umeuzuia usilitamke, lakini endelea kukuchoma. Njoo hapa mwambie Mungu sasa akusaidie. Mungu, hiki kijambo mbona kinanisumbua, lakini nikikisema mbele za watu mbona kinakwaza? Naomba unisaidie kifutike, na kifuta kwa jina la Yesu kitoke. Unakifuta. Hakina maana kukisema. Haleluya. Amen. Nimkaribishe baba. Karibu.
Haleluya.
Amen.
Kuna swali pale kwa Edson.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwalimu, asante kwa somo zuri. Kuna sehemu nimesoma Biblia sijaelewa, ila nadhani haitakuwa mbali sana na somo lako. Mithali sura ya 11 ule mstari wa 12, Biblia inasema asiye na akili humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Naomba unisaidie hapo kwa sababu umesema Biblia inasema kwamba asiye na akili anamdharau mwingine. Kwa maana mimi nikimdharau mwingine na maana sina akili, ila mwenye ufahamu. Sasa hapo nimefikiria sijaelewa, naomba unisaidie hapo.
Tayari mbona neno la Mungu limeshakueleza wazi, kwa sababu asiye na akili humdharau mwingine, lakini mwenye nini? Limesema kwamba mwenye hekima, mwenye
Narudia kusoma Mithali 11 sura ya 11 mstari wa 12, Biblia inasema asiye na akili humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza.
soma. Ndio. Amen. Basi niombe askofu aendelee kulijibu hilo, lakini Biblia imeshakueleza tu wazi kwamba asiye na akili humdharau mwingine.
Haleluya.
Amina.
Morris naye ana swali. Yamekuwa mengi sana. Karibu Morris.
Alikuwa bado na swali.
Mimi na swali moja, na ile sehemu inasema Samsoni isingetakiwa aseme siri ya nguvu zake.
Ndio.
Je, na sisi leo ambao tunamwamini Yesu, na maana nguvu zetu ziko ndani ya Yesu, haitakiwi tuseme kwamba tunamwamini Yesu kwamba siri zetu za nguvu ziko wapi?
Haleluya.
Amina.
Amina. Mwalimu, Bwana kubariki kwa mafundisho jioni ya leo. Tumejifunza ya kwamba Ulimi ni kiungo kidogo, lakini una nguvu kama moto. Na Biblia inasema ni moto. Amina.
Amina.
Kwanza, kwa andiko hilo, maana yake ni kwamba madhara ya ulimi yanaonekana nje ya yule aliyetamka. Ulimi ni kitu kinachowasha moto, moto ambao unaoteketeza shamba kubwa, msitu mkubwa. Kwa hivi naanza kujibu baadhi ya maswali ya kwamba katika kuzuia ulimi hatujiponyi sisi. Narudia tena, katika kuzuia ulimi, mtu wa kwanza tunayetaka apone ni yeye ambaye angesikia neno baya kutoka kwetu. Haleluya. Na walimu na wanafunzi wamejibu vizuri. Kama ndani ya moyo wako kumejaa mambo mabaya, mambo ya hasira, matusi, tayari umekwisha tenda dhambi. Haleluya. Umekwisha tenda dhambi. Na ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulivyoendavyo, kwa sababu ndio wewe unalinda maisha yako, unalinda uzima wako. Maana yake ndani ya moyo wako kusiwe chochote kile kibaya. Kwa hivyo kwanza jua hili, unapotamka madhara yanakuja kwa wale ama kwa yule anayesikia. Ndio maana anasema ukishatamka neno huwezi ukalirudisha. Kwa hivi Biblia inaposema tuzuie ulimi, tunauzuia kwa mambo ambayo hayana kibali mbele za Mungu. Narudia tena. Biblia inaposema tuzuie ulimi, maana yake ulimi usitamke neno ambalo halina kibali mbele za Mungu. Hiyo ndio maana yake, usisahau. Sababu Biblia inasema, na waimbaji wakaimba, maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Haleluya. Sasa hebu mtu mmoja asome Methali 9:13. Nataka ufahamu ya kwamba neno linalotoka katika kinywa chako hakikisha limepata kibali mbele za Mungu. Ngoja nikwambie, lipo neno ambalo likitoka kama halina kibali mbele za Bwana litakuwa ni moto, litateketeza familia, litateketeza kanisa. Lakini lipo neno ambalo hata kama ni gumu linachoma, kwa sababu limepata kibali mbele za Bwana, litaponya familia, litaponya kanisa. Neno lile lile. Biblia inasema Methali 9:13,
15 inasema mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga hajui kitu.
mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu.
Kitu.
Sasa unganisha na alichouliza Edson. Biblia inasema mtu ambaye anamdharau mwingine hana nini? Hana. Lakini mwenye ufahamu.
Ananyamaza. Okay, sasa twende taratibu. Ikiwa mimi ni mume na mke wangu ni mtu ambaye anapiga kelele, mtu ambaye ana maneno makali, mtu ambaye hana shukurani, Mungu anaweza kunipa kibali nikamwambia maneno yaliyoandikwa kwenye Mithali 9:13. Halafu nikamweleza kwa nini nasema ni mjinga na kwa nini nasema hajui kitu. Hilo neno ambalo tunasema mtu ambaye hana akili anamdharau mwenzao ni kwamba hajui kitu. Kwa sababu ungejua kile ambacho kiko ndani ya mtu mwingine usingemdharau. Ungekuwa na taarifa jinsi alivyo, ungemthamini. Haleluya.
Amina.
Biblia inataka tuonye, Biblia inataka tukemee, wakati mwingine kwa maneno makali. Kwa hivi, kabla haujanena, omba kibali mbele za Bwana. Neno hili nilitamke ama la? Na mlinzi anayenenwa katika 141 Zaburi mstari wa 3, mlinzi ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakwambia tamka neno hili, tumia maneno haya, hili usiseme. Haleluya. Hakuna mwanadamu ambaye moyo wake ukijawa mabaya atashindwa kutamka.
Amina.
Hayupo. Hayupo ambaye anaweza kuzuia moyo uliojaa hasira usitamke. Narudia tena, hayupo anayeweza kuzuia moyo uliojaa mabaya, moyo uliojaa chuki, moyo uliojaa hasira usitamke mabaya. Hayupo. Kwa maneno mengine, Biblia inasema zuia mambo mabaya yasiende kwenye moyo. Anayezuia ni Roho Mtakatifu. Ukiona ya kwamba yale yanayotoka kwa watu sio kitu kwako, moyo wako haumii, uko salama, jua huwezi kutamka baya. Ukiona ya kwamba kila kitu unachokisikia, watu wanachokutendea, moyo wako unasema ni salama, basi hujui hutaweza kurudisha neno baya, kwa sababu moyoni mwako hakuna huzuni, hakuna hasira. Amina.